Siku ya jana tuliona kiongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba akielezea namna ambavyo kama viongozi walivyopokea kauli ya Engineer Hersi kule katika mkutano wake Qatar, na kusema kwamba ushabiki aliupeleka mbele. Kwa kweli hii ulipokeaje?
Sasa injinia kwa mpira wa Tanzania ni kiongozi mzuri kwa sababu yeye ni kijana na bosi wake pia anajua namna ya kuishi na Watanzania kwa sababu bosi wake ametokea Uswahilini huko. Kwa hiyo mpira wa kibongo injinia anauweza, na tukileta mchezo hata miaka 10 anatuburuza. Ila kwa watu ambao ni wasome wenye akili timamu, injinia kule sio chochote, sio yani hana chochote ambacho anaweza kakiongoza wala kakifanya, kwa sababu hata kile ambacho ameenda kukionyesha pale yani ilikuwa ni utoto. Wewe kwenye mambo ya sasa unatia mambo ya mashabiki, tena mashabiki ambao hawakosoi nani klabu yao, wanakosoa viongozi. Wewe ni rais, unaenda kupost kwenye mkutano mashabiki ambao wanamponda nani mwenyekiti mwenzio wa vilabu. Wewe uko Yanga, yuko Simba, au nyote ni viongozi eh? Maana yake lengo lako hukwenda kuonyesha FIFA kwamba labda Simba ana mgogoro, kwa sababu mashabiki kuongea duniani kote mashabiki wanaongea. Ile Real Madrid ile mashabiki pia wanaongea. Yeye alichokuwa anatakiwa afanye, ilibidi atoke hapa na ramani ya mpira wa Tanzania apeleke mbele. Bwana, ndani ya miaka 50 ya ligi ya Tanzania hii ligi ilikuwa imelala. Lakini kufikia mwaka 2017 18 akaja mtu mmoja ambaye ni Mo Dewji, akaja na jambo moja mbili tatu. Sawa. 2019 akalikamilisha. Kuanzia hapo mpira wa Tanzania kimataifa ukakua. Sasa hivi rais wa FIFA anatoka anakotoka anakuja Tanzania kuonyesha mambo ya mpira, wanakaa vikao. Ufunguzi wa African Football League unafunguliwa, unazinduliwa, unafanyika Tanzania. Arsene Wenger ambaye walikuwepo pia pale. Eh? Kina rais wa FIFA watu wako pale, dunia nzima ilikuwepo hapa. Hiyo yote kwa sababu ya nani? Ya klabu ya Simba na Mo Dewji. Sawa? Kupitia migogoro ya vilabu hii migogoro hii huwaga inatokea mara kwa mara. Kwa hiyo ikishatokea, wewe kama mpinzani take advantage, tawala mpira kwa kipindi hicho. Kama mpinzani kapotea miaka 5, make sure ndani ya misimu 5 ambayo anapotea mpinzani wako, unatoa mataji, unatawala mpira.
Ndio.
Si mnapokezana?
Ndio.
Baada ya hapo unakuja kwenye utawala wako na pia unafanyaje? Unatawala soka. Hizo ndikuwa hoja za msingi. Lakini sio utoke hapo kama mwindi wa Simba mbele ya viongozi wenye akili timamu anarusha mikono vile. Wewe unamuonyesha Shabani wa mpira pesa anasema wewe sijakula ubwabwa mbele ya rais wa FIFA, sio ndo mpira huo? Eh? Mtu amesusa kula ubwabwa unaenda kumuonyesha kula ya nini sasa? Hapo kuna mpira? Eh.
Ameupeleka ushabiki.
Sio ushabiki, yani engineer ndo akili zake. Sasa kwa rais wa vilabu, hebu nitajie speech moja ambayo ametoa ya maana ambayo ina akili. Mo alitoa speech hapo, Benjamin Mkapa aliongea. Eh? Mpaka alitoka kapiga saluti. Mo ashatoka hapa akaenda kwenye ofisi za FIFA akampa nani rais wa FIFA jezi. Sawa. Na mwisho jezi kachukua. Watu washamchukua mpaka Cesc Fabregas. Anampongeza CEO wa Simba Madam nani, Madam Babla kipindi kile. Hapo anatangaza mpira. Anadondoka hapo Sevilla anacheza na mnyama Simba. Hapo anatangaza mpira. Sio propaganda. Sasa kwa kuhusu engineer, yani engineer ni kiongozi wa Uswahilini. Sawa. Na ndio maana engineer atawale mpira. Ape viongozi hawa hawa, Try Again atamburuza. Mangungu si Magori hawa atawaburuza. Ila Simba sasa kusajili wanachama wapya. Sawa. Maana yake utatia vichwa ambavyo ni mawazo mapya. Yaani tupate viongozi ambao wametoka nje ya ule mfumo wa Simba. Hapo ndo Simba inaenda kupiga hatua. Ukisema mwanachama wa Simba ndio kiongozi, maana yake wanachama ni wazee. Matawi mengi sasa hivi sio wanachama wa Simba. Hata ile Karume lile, hakuna mwanachama wa Simba hata mmoja pale. Kwa sababu mchakato toka 2018 watu wamesitisha.
Wa kusajili wanachama wapya.
Karume imeanza sio 2021 sio 22. Umeelewa? Kwa matawi mengi ambayo unaweza kutia vichwa vipya na mawazo mapya. Apewe nafasi.
Unahisi Simba inaenda kubadilika na kwenda kupiga hatua kubwa baada ya kusajili wanachama wapya?
Simba haiendi kubadilika baada ya kusajili wanachama wapya tu. Yaani mpaka tukubali kwamba tatizo la Simba kwanza liko wapi. Yaani ili uendelee ufanikiwe maisha yako, kwanza lazima ujue unakwama wapi, tatizo lako liko wapi. Yaani Simba ili ifanikiwe, wala sio wanachama wapya tu. Ni mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Ambapo huyu mtu sasa yani yeye anakuwa haonekani kama ni tatizo. Ila amini ndo tatizo ndani ya Simba. Akisema abadilike, anyoke, ile timu leo kesho inatawala mpira Tanzania na Afrika.
Nani tatizo ndani ya Simba?
Bosi.
Mo anakwama wapi?
Shida ya Simba namba moja, Au mtu ambaye watu wa Simba anatakiwa aliye naye ndio kaipeleka Simba hapa ilipo leo ni mwekezaji. Na tumeona kwamba kwa sababu katupanda kichwani, sasa hivi anafanya kila anachojisikia yeye. Juzi kwenye mkutano mkuu nimetoa bilioni 6 na ngapi na ngapi, zile nani anakusanya hizo hela? Mwenyekiti wetu ni makamu kwa mtu wako uliomweka wewe. Wewe unamwambia nani unatoa hela, unampa nani hizo hela? CEO mnampa mkataba, mnasema store nani CEO
Lakini mwenyekiti jana amesema ni kitu kimoja na yeye na tajiri
na nani? Ye, sasa atasema nini?
amezima minong'ono ambao watu walikuwa wanasema wana ugomvi, amesema kwao ni kitu kimoja na wanazungumza na boss.
Yeye atasema nini? Yeye yupo kimaslahi yake, ndio maana anajitetea. Kama kweli hana shida na amenyooka Mangungu, angejiuzuru. Yeye kila siku tukanie familia yako afu nakaa kimya tunacheka cheka tu kila siku. Mpaka watu wanatamani wanunue mabomu ajilipue na afu unacheka cheka tu. Ushindwe kujiuzuru. Nafasi wenyekiti, ungekuwa rais ingekuwaje? Nafasi ambayo haiwezi kujiuzuru ni rais wa nchi. Wewe mwenyekiti wa Simba kila siku unatukana, mbona hajajiuzuru? Anakuambia wewe sijui nimeongea naye sijui jana saa 8, sina tuhusu nini? Kama mmeongea mambo yenu. Bosi muuni, eh? Wewe mwenyekiti una njia kali. Asa wewe mtaongea mazungumzo yanahusu nini? Ah, basi ampigie ongea nao apange mipango afu arekodi atuletee na sisi tusikie. Kwa kuna haja ya klabu ya Simba, sawa, kuendesha timu kisasa kule aliko sasa hivi watoke. Na ndio maana kwenye mkutano mkuu mwaka juzi mmoja alijua hana hela kumnunua nani Manzoki. Sawa. Wakampa milioni 5 njoo, wakampa hoteli kali bwana njoo uzuge hapa. Mkutano mkuu upite. Wanachama wa Simba ambao ndio wao toleo la zamani wakiambiwa wao wanasema ngoma imeisha.
Toleo jipya. Toleo jipya.
Tunajua basi ndio bado hajaingia pale. Na ndio juzi wameenda kwenye mkutano unaingia biriani inanukia huko. Utawaza nini hapa?
Shebi, kuna dua ambayo tarehe 22 baadhi ya mashabiki wa Simba wameiandaa kwenda kuisomea timu yenu ili mradi wale wote ambao wasaliti waweze kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa viongozi, namna ambavyo siku ya jana waliweza kutoka, mwalimu mpya, mnaelekea katika kuingiza wanachama wapya. Kwako wazo hili la dua umelipokeaje ama unalizungumziaje?
Sasa mimi siungi mkono wazo la dua kwa sababu ni utoto. Na ndio ile mimi nilokuambia kwamba unajua watu wengi wapendi ukweli usemwe. Simba na Yanga wamekuwa na marundo ya mashabiki ambao wanategemea hizi timu kusurvive. Sawa? Na hichi kitu hawa viongozi kila siku mimi nasema wasipokiangalia, kwani mimi si nilikuwa huko? Zamani Coco Beach tunaenda, twende huku tunaenda. Nilikuwepo huko kwa mifumo kule mimi naijua. Sawa? Kwenda kile fikia watu kwanza hawa viongozi hawa. Yaani wasiogope kusemwa. Sawa? Wakishakuwa hawaogopi kusemwa, hawatakuwa na matawi feki, sawa? Hawataogopa mashabiki wala wanachama. Kwa sababu watakuwa wanafanya kazi kiweledi. Mashabiki ambao wanaandaa kusoma Albadili, unamsoma nani Albadili? Wao wanatengeneza tension ambayo wapate labda baadhi ya udhamini na waonekane kwamba labda na mapenzi ya dhati na klabu yao. Hakuna kingine. Unasoma Albadili, unamsomea nani? Kamsomee Mo Albadili. Wewe unasema unataka tatizo, kamsomee Mo. Ambaye siku ile aliambia bwana timu imekushinda chia timu, kasema akatoa bilioni 88, kazi tolewa wapi? Kusoma Albadili kwenye mpira kwanza ni kosa kazi ya kufanya. Cha pili ni kukosea heshima mpira. Tushakuwa na CEO Barbara Gonzalez. Sawa? Na mwenyekiti na mwekezaji ambaye kwa ni Modoji kipindi hicho. Wakatuondoa kwenye ule mpira wa tamaduni na wa mila na tamaduni. Tukaenda kwenye mpira wa science. Wewe science ya mpira inatambua Albadili. Ushawahi kuona Real anasoma Albadili? Wewe mpira unaosaliti. Yaani mtu anasema utafungwa na Azam, unasema ni nani? Ni ana jasusi. Mtu bwana kuna timu itafungwa, viongozi watu watarumbana. Unasema ana jasusi. Yaani ushapoteza game mbili. Unajua kuna watu wanashindwa kufikiria kitu kidogo. Ushafungwa mechi mbili. Klabu ya Simba na Yanga. Sawa. Halafu mbele yako na mechi na Azam. Wewe unashindwa kujua kwamba labda kama ukifungwa na Azam watu watalumbana. Kwa kuhusu jasusi, hakuna jasusi ambaye kama anamtumia ndani ya Simba. Ila anacheza na akili za mashabiki wa Simba.
Ni propaganda.
Si ndio mpira waliochagua wao? Kwamba akiamka anachekecha. Yeye yupo kazini, unajua Ally Kamwe pale. Anafanya kazi. Kwa kichekecha social media zina mdisi. Zikimdisi baadaye kina Kisugu kina GB wanacharuka. Wanacharuka nini? Mwambie kiongozi wako Magori ana kauli za kimpira. Mwambie Mangungu asimamie timu yake ipasavyo. Sawa? Mwambie CEO kwenye milioni 100 kati ya milioni 100.
Ili uendelee sajili wachezaji ambao wapo kwenye ubora. Sawa? Yaani usajili mchezaji ambaye ana rekodi, kacheza vizuri mwaka juzi. Chukua mchezaji ambaye ana fomu nzuri mwaka huu, kaa naye. Hizo propaganda hizo, watu waliamini Inonga anauza mechi, watu wakaamini Shemaloni Fondo ni duka, sawa? Watu wakaamini Shemalua ni duka. Sasa mimi nikuzoa unabeba kama Shemaloni Fondo sasa hivi. Unabeba kama Inonga pale Simba. Rushine Rock ndio yule Msauzi Afrika. Naye pia ni kama Inonga. Maslahi yake umeyapunja, apachezeki mpira hapo. Anakimbia kama anakimbia kama anatembea. Kocha msingi mimi naiombea timu yangu. Ila uongozi uache uhuni. Bodi ile wajitathmini. Huyu mwenyekiti wa Simba ana 51 na kwaje makamu wa mwenyekiti kwenye bodi? Yaani anaongozwaje na mtu ambaye ana 49?
Ndio maana mkataka kufanya mabadiliko.
Sasa ndio watu wamepewa biriani na pilau, yamefanyika.
Yamepita.
Yamepita hayo. Mwenyekiti wa bodi nani? Mwenyekiti wa bodi nani?
Magori.
Makamu wake?
Mangungu.
Mwenyekiti wa Simba nani?
Mwenyekiti wa Simba kwa wanachama Mangungu.
Kwa nini Magoli sio mwenyekiti msaidizi klabu ya Simba? Wewe nini mwanasharikani wewe?